Hallelujah. That's lovely. Ujumbe wetu leo, ujumbe ulionao, a taste of heaven is here. Ladha ya mbinguni, a taste of heaven is here. Ladha ya mbinguni iko hapa. Maonjo ya mbinguni yako hapa. Okay, whatever, wewe chagua ile ambayo inakufaa, endelea nayo. Hallelujah. Ni maombi yangu kwamba mtu fulani hapa aweze kuwa na kiu ya kupata ladha ya mbinguni, ya utamu wa mbinguni. Kama ni wewe sema hallelujah. Waisraeli walipokuwa wanaingia Yeriko wakiongozwa na Joshua, waliambiwa na malaika wa Bwana. Bwana alimtokea Joshua akiwa katika kuhangaika, ataichukuaje Yeriko? Bwana alipomtokea akampa strategies, mkakati wa kuichukua Yeriko. Mkakati ule akaambiwa kwamba mtaizunguka Yeriko kwa siku 7, mara ya kwanza, mara ya pili, kila siku mara moja mnazunguka, mnaenda mnakaa. I see, what a strategy. Yaani adui amekaa kule ndani, maadui wana waviziaji wamekaa kule juu ya ukuta wanachungulia, hawa wataingiaje huku ndani? Ni ukuta wetu ni linene. Jamaa wanazunguka, wanarudi, wanakaa, wanaendelea na maisha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. By the way, hii ni Julai. Bwana asifiwe. Huu ni mwezi wa ngapi? Namba 7 ni namba ya nini? Ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Namwamini Bwana mwezi huu wa 7 tutatembea, utatembea katika ukamilifu wa hali ya juu katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Kwa hiyo wana wa Israeli ile siku ya 7 wakazunguka mara 7. Sasa ile raundi ya mwisho ya 7 Bwana akawaambia pigeni kelele kwa sababu Bwana amewapa nini? Mji. Pigeni kelele, pigeni tarumbeta katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mtu anaamini ngome zote zilizokuwa kikwazo mbele yako, ambazo ni kikwazo mbele yako, katika jina la Yesu zinaenda kudondoka, kwa sababu ni mwezi wa perfection katika jina la Yesu. This is the seventh round. I shout hallelujah. Piga kelele ya ushindi. Jericho zinadondoka. Ushindi wa afya, ushindi, upenyo, breakthrough, way forward katika jina la Yesu. Bwana amekupa mji, amekupa ushindi katika jina la Yesu. Kwenye familia yako, kwenye biashara yako, upenyo umedondoka. Bwana anaachilia upenyo, Bwana anaachilia ulinzi, Bwana anaachilia mafanikio, Bwana anaachilia amani, Bwana anaachilia amani. Perfection, perfection, perfection. The stronghold, ngome za adui, Jericho kuta zinadondoka katika jina la Yesu. And the glory is lifted up. The glory of the Lord is up. Utukufu wa Bwana upo juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Wakati wa mambo manyonge umeisha. Bwana yuko kazini kuinua mtu, kumpeleka mtu viwango vingine katika jina la Yesu. Haleluya. Juzi Ijumaa tulisema kwamba mwezi huu wa 7 ni mwezi ambao tunaenda katika kiwango cha juu cha kutembea na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unatembea na Roho Mtakatifu percentage 30, double that amount. Double that amount. Kama ulikuwa unatembea na Roho Mtakatifu asilimia 50, ongeza maradufu. Hallelujah. Whatever the level you are, double that amount. Double your fellowship, your mahusiano yako na Roho Mtakatifu, ongeza mara mbili. Ukae karibu, ukae ndani zaidi na Roho Mtakatifu, kwa sababu huko tunakoenda ni kwenye matendo makubwa ambayo yanafanywa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Signs and wonders is your portion. Mambo makubwa yanatendeka kupitia walio na Roho Mtakatifu maradufu, na wewe ni mmoja wao. Wewe ni mmoja wao. Wewe ni mmoja wao. Upako, uwezo wa Bwana ni haki yako. Nguvu za Bwana kutembea na wewe ni haki yako. Roho Mtakatifu hajaja kwa watu fulani, ni kwa ajili ya wewe upande viwango vingine. Haleluya. Haleluya.
Petro kalikuwa kimbelembele. Yesu anasema wote mtaniacha. Petro anasema hawa watakuacha lakini sio mimi. Akamgeukia akamwambia, wewe leo hii kabla jogoo hajawahi kumenikana mara ngapi? Mara tatu. Huwezi kufanya kwa nguvu zako. Huwezi kufanya kazi ya Bwana kwa nguvu. Huwezi kutembea na wokovu kwa nguvu zako. Never. Huendi popote. Ndio maana Yesu akamwambia, kaeni Yerusalemu mpaka mpokee ahadi ya Baba. You can't do anything. Kaeni. Huyo Petro aliyemkana Yesu mara tatu. Ukienda kwenye kitabu cha Yohana, Yesu alipomtokea akamwita mara tatu. Simon Peter, unanipenda? Ndio Bwana, nakupenda. Akarudia mara ya pili. Mara ya tatu akajisikia vibaya. Mbona niambia? Si nimeshakwambia nakupenda. Alikuwa anafuta zile kano zote nne. 1, 2, 3. Ziondoke zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulifanya makosa hapa na pale, kwa jina la Yesu tunafuta hayo. Yafuta hayo makosa yaliyo yasiwe kikwazo cha wewe kusonga mbele. Sometimes there are barriers. Now Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukukumbusha kwamba hapa, hebu ondoa hiki kikwazo. Sasa ukiwa huna Roho Mtakatifu huwezi ukaona, huwezi ukaelewa. Roho Mtakatifu akaja kwenye sura ya pili ya Matendo ya Mitume. Kwenye sura ya pili ya Matendo ya Mitume, Petro akajaa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linatuambia jinsi ambavyo alihubiri. Watu wangapi wakaokoka? Watu 3,000 wakaokoka. Waliohesabiwa ni wale wanaume. Wanawake hawakuhesabiwa. Lakini wanawake walikuwepo. Kwa hiyo kulikuwa na zaidi ya 3,000. Sawa? Lakini tunaona sura ya 3 wakamponya yule mtu alikuwa kwenye mlango wa uzuri, aliyekuwa kiwete, wakamshika akiwa na Petro na Yohana. Ikatokea sokomoko, wakuu wa dini, wakuu wa dini na makuhani wakawaita, tunasikia mmefanya kitu kwa jina la yule mtu ambaye alishakufa. Wakawaonya, wakawaonya, baadaye wakawapiga mijeredi, tusisikie tena. Neno la Mungu linasema wakaondoka kwa watu wao. Utasoma hiyo sura ya 4. Walipoenda kwenye sura, walipoenda kwa wenzao baada ya kuambia yale matisho, neno la Mungu wakasimama wakamomba Mungu, wakasema, Bwana, tujalie watumishi wako kulinena neno lako kwa ujasiri. Umeona matisho yao, wametutishia kuuawa, wametupiga mijeredi, wametuachia ili tusilihubiri neno lako, lakini sisi tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ombi lao na sisi ni ya kwetu. Tunaomba tujalie watumishi wako tulinene neno lako kwa ujasiri, na tusiishie kunena neno lako kwa ujasiri, na ishara na miujiza zifuatane na neno lako kwa jina la mtumishi wako Yesu. Haleluya. Wakamwambia tunaomba ishara na miujiza. Hawakuomba moto ushuke ili uangamize, moto wa Elia. Bwana asifiwe. Wangapi wanapenda upako wa Elia? Wanapenda upako wa Elia? Sasa mbinguni kutakuwa empty sasa. Watu watachomwa moto wataishi. Pale sura ya 4, pale mwishoni pale mstari wa 29 mpaka 31, neno la Mungu linasema ya kwamba mahali walipoomba pakatikiswa, literally shaken. Palitokea mtikisiko kama tetemeko la ardhi. Na baada ya lile tetemeko, neno la Mungu linasema wakajaa Roho Mtakatifu tena. Bwana asifiwe. Wakajaa Roho Mtakatifu. Nasisitiza kwa maana ya kwamba huwezi ukaendelea mbele bila kuwa na ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu. If you are planning to go far, we must build our capacity of work intimacy na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atatupeleka mbali. Roho Mtakatifu ndiye atakupeleka mbali. Kwanza yeye ni mtakatifu, atahakikisha wewe huachi utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mtakatifu ni viwango vingine. Roho Mtakatifu hatakuacha maskini. Kuna mahali utakosa usafiri, atakubeba. Atakutoa pale baada ya kumbatiza yule mtu wa Kushi, atakubeba na kudondosha wapi? Azoto. Akadondoshwa Azoto. Bwana asifiwe. Mahali ambapo usafiri umekwama, Roho Mtakatifu anaweza kukubeba. Lakini tunaona baada ya kujaa Roho Mtakatifu, ile sura ya 4 Petro, tunaona katika sura ya 5 neno la Mungu linatuambia kwamba Upako uliokuwa juu ya Petro, sawa na neno la Mungu linavyosema katika Yohana 14 mstari wa 12, mtafanya ishara kubwa kuliko hizi nilizofanya mimi. Yesu alikuwa anasema. Hapa tunaona ya kwamba watu wakagundua kwamba Petro anapoenda hekaluni asubuhi, kivuli kinakuwa upande huu. Sasa wakawa wanabeba wagonjwa, wanaweka upande ambako kivuli cha Petro kitapita. Kivuli cha Petro kikiwagusa wagonjwa walikuwa wanapona. That's another level of anointing. Bwana Yesu asifiwe. That's another level of anointing. Bwana asifiwe. Kivuli cha Petro kikawa kinaponya na mapepo watu yanawatoka. Kwa hiyo Petro anaendelea tu na safari zake. Watu wanashughulikiwa na kivuli. Watu wanashughulikiwa na kivuli. Haleluya. Ni Roho Mtakatifu hiyo. Sasa I don't know, Roho Mtakatifu akijaa kwako nini kitatokea? That's another level. Mwambie jirani, Roho Mtakatifu akijaa kwako kuna mambo yasiyo ya kawaida yatatokea kwako. Kuna mambo yasiyo ya kawaida. Yaani hujafika pale inatakiwa. Kuna viwango vingine. Kuna kiwango cha tofauti ambacho kitakuja juu yako. Kuna mambo yasiyo ya kawaida. Petro hakusema kwamba nataka kivuli changu kiponye. Hapana, ni Roho Mtakatifu alikuwa anaamua, kwa sababu jinsi alivyofurika ndani. Tukijaa Roho Mtakatifu atatenda kazi. Wewe unaendelea na maisha yako tu, watu wanapigwa power huko. Wewe huko ndani unasema kwamba mlikuwa mnanitafuta nini? Kaeni huko huko. Huu ndio mwezi wa Roho Mtakatifu maradufu katika maisha yako. Maombi yako ya asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji katika kiwango kingine. Amka, anza na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu aende nawe kokote kule unakoenda. Naenda kwenye kikao, naenda sijui kwenye nini. Safiri na Roho Mtakatifu. Amka na Roho Mtakatifu. Partner with the Holy Spirit. Be very friendly. Tengeneza urafiki wa karibu na huyu Roho Mtakatifu. Tunataka twende viwango vingine. Haleluya. Twende katika Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Bwana Yesu asifiwe. Pale Ikulu kuna nani? Kama hakuna rais patabaki Ikulu. Nataka uelewe kwamba Ikulu ni Ikulu kwa sababu kuna mfalme. Mfalme akipita huku mtaani, rais akipita huku mtaani, power ya rais akiwa Ikulu inakuwa pamoja naye akiwa hapa. Sawa? Kuna saruti, kuna nini, kuna ulinzi, kuna kila kitu. Kuna, yani ile magnificent appearance ya mfalme anapita, rais anapita, inaenda naye kule aliko. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa inahitaji ni revelation ya kipekee ambayo tunahitaji kuielewa. Hapa tuna mtu aliyetoka mbinguni. Tuna mfalme aliyetoka mbinguni. The Prince of Prince ametoka mbinguni, ameshuka duniani. Lakini si wengi wanaoelewa kwamba huyu mfalme aliyetoka mbinguni anaweza ukoje, kwamba ni nini kinachomzunguka. Jamani, mbinguni hakuna magonjwa. Mbinguni hakuna shida. Mbinguni hakuna ibada ya maombi. Hatufungi kule. All the fasting, all the requests, nini nini. Hakuna kupiga magoti kuomba. Kwa sababu hakuna shida, hakuna mahitaji kule. Sasa mfalme wa kule ameshuka, anatembea huku. Inahitaji special revelation to know who is passing. Yule mama aliyeteseka kwa miaka 12 aliposikia habari ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema aliposikia. Aliposikia. Aliposikia kwamba Yesu alipita katika mkutano, aliposikia huyu mama akaamua kupita katika mkutano kwa nyuma. Nini kilikuja ndani mwake? Alitambua kwamba Yesu ni mfalme, anatoka mbinguni ambako hakuna magonjwa, hakuna shida.
I need to touch him because where he's a prince of the place where there is no sickness. Ni mfalme wa ufalme ambako kula anakotoka hakuna magonjwa, hakuna shida. Sasa anapita hapa katika na mkutano wa watu wengi, na mimi hapa nina mateso ya miaka 12. Nimemaliza vitu vyote, mali zangu zote zimekwisha. Sasa huyu mfalme wa nchi ya amani na uwezo mkubwa ambako hakuna magonjwa, hakuna nini, anapita. This is my time. Hii nafasi yangu. Huyu mfalme anapita, simwachi. Pamoja na kwamba jamii inaniona mimi ni najisi, siruhusi kuingia kwenye mkutano. Familia yangu wamenitenga, mimi ni mchafu, mimi nina laana, wamenitupa, mali zangu zote nimeuza zikaishia kwa waganga. I am left empty. Alikuwa na utajiri wake, amebaki kuwa maskini. Akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa mbinguni, aliye tajiri wa utajiri wote, aliyeziumba mbingu na nchi, anapita. Haleluya. Haleluya. Akasema nitapita. Siruhusiwi kwenda kwenye huu mkutano, lakini nitapita nyuma kwa mkutano ili watu wasinione. Nikitokeza kwa mbele wale wa protocol watanipiga pawa na kuniweka mbali. Sasa wao wako kule mbele wanamwangalia bosi wao, mimi nitakuja huku kwa nyuma. Nini ninachotafuta? Nataka tu nikashike kile kipindo, kwa sababu siwezi kuongea na huyu mfalme, kwa sababu yani nitakuwa nimeshapigwa pawa niondolewe pale, kwa sababu sistahili. I deserve nothing, sistahili chochote. Akasema moyoni mwake, nikigusa lile pindo, I'm finished, I'm done, I'm healed. Hallelujah. Nikifanikiwa kuligusa lile pindo, hallelujah, I will have a taste of heaven. I will have a taste of heaven. Nitakuwa na mguso wa mbinguni ambao hauna magonjwa. Hallelujah. I will touch the power of healing that belongs to heaven. Yani tunapoombea watu wanaponya, tunawapa the taste of heaven. Sisi ni mabalozi wa mbinguni. Hallelujah. We are citizens of heaven. We are citizens of heaven. Kwa hiyo tunapoombea, tunapopeleka habari za upendo wa Mungu, tunapeleka ladha, uzuri wa kule kwetu mbinguni ambako hakuna shida, hakuna ibada za maombi. That's heaven. Yani ndio taste of heaven. Bwana asifiwe. Ndio ladha ya mbinguni. Kwa hiyo huyo mama alipata hiyo revelation. Yani ndio hiyo ambayo ni maombi yangu kwamba tupate hiyo revelation, upate hiyo revelation. Haijalishi unapita kwenye changamoto ya namna gani. Hebu ingia katika viatu vya huyu mama upokee na wewe katika jina la Yesu. Ingia katika viatu vya huyu mama upokee muujiza wako katika jina la Yesu. Huyu mama akapenya. Na neno la Mungu linasema alipogusa tu lile pindo la Yesu akapata muujiza wake. Damu ikakoma na kila kitu, akapona kabisa. Alafu akasema I'm done, I'm going. Akaanza safari yake ya kufanya nini? Kuondoka. Anaondoka hivi, Yesu anageuka, kuna mtu amenigusa. Hivi. Wanafunzi wanasema, boss, mbona watu wote wamekuzongazonga? Kila mtu mbona amekugusa? Hapana, kuna mtu amenigusa, maana nguvu zimenitoka. Yule mama akasikia, oho, nimeshajulikana. Mimi nataka niende kimya kimya. Akarudi, neno la Mungu linasema kwamba akaanguka, akasema yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako. Usiwe na msiba wako. Nini kimekuponya? Imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Namwombea mtu mmoja hapa, imani yako ikuletee uponyaji hata kama imechelewa kwa siku gani. Today is your day of miracle. Today receive a taste of heaven. Pokea mguso wa mbinguni katika jina la Yesu, na huzuni yako na msiba wako usiwepo tena. Msiba wako usiwepo tena, kwa sababu umemgusa Yeye aliyebeba uzima na utukufu wa ufalme ambao hauna magonjwa. Yesu anapopita, anapita na ukamilifu wa ufalme wenye ukamilifu wote. Haleluya. Hapiti kama show. Sasa pale hao wengine wote walikuwa wanaona show, wakabaki na shida zao. Yule mama hakuona show, aliona kuna mfalme wa uzima anahitaji kuchukua uzima kwake, akaukamata. Bwana Yesu asifiwe. Akakamata uzima. Hebu naomba mtu mmoja mwenye imani ya kupokea muujiza wake leo asimame hapa. Simama hapa kama una imani ya kupokea muujiza wako katika jina la Yesu.